Huku taifa la Kenya linapokabiliwa na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekutana na viongozi wa shirika la Center for International Forest Research CIFOR na kujadili mbinu mwafaka za kukabiliana na tatizo hilo. Akizungumza katika mkutano huo, Gachagua amesema serikali ya kitaifa inapania kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Naibu Rais akiwahimiza Wakenya kuangazia sana upanzi wa miti inayowaletea faida ikiwemo matunda na miti ya kiasili.
Climate change is real. And therefore, as a government, we have come up with a program to grow 15 billion trees by the year 2032. I'm very encouraged by ICRAF Kenya, the issue of fruit trees, because much as we are asking Kenyans to grow trees, we need to encourage them by taking them to a direction that also has a benefit. The issues of avocado, macadamia, coffee.
Naibu Rais aidha ametoa wito kwa mashirika ya kimataifa kutoa msaada wao kwa taifa la Kenya katika mpango unaolenga kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, akisema serikali imeweka mikakati ya kutosha ya kusafisha mto wa Nairobi.
And I also want to appeal you support us in the restoration of Nairobi rivers. We have a program for the restoration of Nairobi River that is under very serious pollution, and we have a very serious program. And I think both CIFOR ICRAF and ICRAF Kenya can play a role to assist us in terms of technical advice, in terms of resource mobilization.
Kwa upande wake, afisa kutoka shirika hilo la CIFOR Doris Capistrano akisema hoja kuu ni kuelimisha wananchi jinsi ya kupanda miti na kutunza miti wala sio upanzi pekee.
We really stand with the Kenyan people during this difficult time of recovery, where they have suffered deaths, displacements, and suffering because of the catastrophe. And we look forward to working with Kenya to making Kenya more resilient. In view of the government's commitment of 15 billion trees, we were talking, Excellency, about the right tree for the right purpose in the right place, and the real importance of growing trees and not just planting trees. And we see this achievement of aiming by 2030 to cover over 30% of the land with these 15 billion trees as an area we would love to continue to collaborate and scale our collaboration. And we really see this as critical in terms of how to increase agricultural productivity towards a net zero, nature positive agricultural system, and how can we make Kenya a flagship country in this work we do for the world and for humanity.
Isaac Musyoka, Undugu TV.